بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, katika darsa ya Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب الرابع الفصل الثاني، السحر والكهانة والعرافة. Na kikao kilichopita tumezungumzia kuhusu as-sihr, na leo insha Allah taala tuzungumzia al-kihanatu wal-irafa, na takriban hao wawili kazi yao ni moja na wako katika wanaovyuoni waliotofautisha. Ni jambo ambalo lawakusanya hao wawili ni madai ya kuwa wao wana ilmu al-ghaib, wana ilmu ya yale yaliyofichika. Qala wa huma iddi'a'u ilm al-ghaib wa ma'rifati al-umuri al-ghaiba. Wawili hawa wana madai ya kuwa wao wana ilmu yaliyofichika ya ghaib, na wanajua mambo ambayo yamefichika wasiyoyaona wengine. Kal ikhbari bima sayaqa'u fil ardi wama sayahsulu, kama kwa mfano kuwapa watu habari kwa yale yatakayotokea katika ardhi, yale yatakayojiri katika hii ardhi, maana katika wakati wa mustakbal. Wa aina makanu shay'i al-mafqud, kadhalika kuwajuza watu pahali vilipo vile vilivyopotea. Wadhālika an tariq istikhdam ash-shayatin, na hili hulifanya kwa njia ya kutumia mashaitani. Alladhina yastariquna as-sam'a min as-sama, wale ambao huiba habari kutoka mbinguni, wanaozizungumzia malaika katika mbingu ya kwanza. Kama qala ta'ala, hal unabbiukum ala man tanazzalu ash-shayatin. Allah atakakutujuza, je, nsiwajuzeni kwa nani hushuka hawa mashaitani? Tanazzalu ala kulli afakin athim, wazushi hao wenye madhambi na maovu mengi. Yulquna as-sam'a wa aktharuhum kadhibun. Wadhālika anna ash-shaytana yastariqu al-kalimata min kalami al-malaika, Shaytan huiba neno katika maneno ya malaika. Fayulqiha fi udhuni al-kahin, akashuka lile neno akaliweka katika masikizi ya kuhani. Wayakdhibu al-kahinu ma'a hadhihi al-kalimati mi'ata kadhba au kidhba, mi'ata kidhba, aongeze juu yake uongo 100. Fayusaddiquhu an-nasu bisababi tilka al-kalima, watu wakamsadikisha kwa sababu ya ile kalima ya haki moja, wakasahau yote yale 100 ya uongo. Allati sumi'at min as-sama, ile ya ukweli, ile kalima ya ukweli iliyosikika kule mbinguni.
Wallahu azza wa jalla huwa almunfarid bi'ilmi alghaib. Yataka tufahamu kuwa Allah azza wa jalla peke yake ndiyo mjuzi wa ghaib. Faman idda'a musharakatahu fi shay'in min dhalika, yoyote atakayedai kuwa ashirikiana na Allah subhanahu wa ta'ala katika chochote miongoni mwa yale ambayo yamhusu yeye, kama hili jambo la kujua ghaib, bikihanatin au ghairiha, kwa njia ya ukuhani au nyingineo, au saddaqa man yad'i dhalika, au akamsadikisha mwenye kudai hayo, faqad ja'ala lillahi sharikan fima huwa min khasaisihi, hapo atakuwa amemjaalia Allah mshirika katika kile ambacho chamhusu yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na bila shaka walkihanatu la takhlu min ash-shirk, ukuhani haujasafishika kutokamana na ushirikina. Liannaha taqarrubun ila ash-shayatin bima yuhibbun, kwa sababu ndani yake mna kitendo cha kujikaribisha kwa mashetani kwa kile wanachokipenda. Fahiya shirkun fi rububiyya, ni shirki mwanzo katika ulezi. Min haythu iddi'a'u musharakati llahi fi ilmihi, ukiangalia katika upande wa madai ya kuwa wao washirikiana na Allah katika kujua ghaibu, hapo watakuwa wameingia katika shirk fi rububiyya. Wa shirkun fi al-uluhiyya min haythu at-taqarrub ila ghayri llahi bi shay'in min al-ibada, na ni shirk katika al-uluhiyya ukiangalia kuwa wajikaribisha kwa asiyekuwa Allah kwa sehemu katika ibada, wakawapelekea mashetani sehemu katika ibada, ima ibada ya kuchinja au ibada yoyote nyingine ile wanaoifanya kujikaribisha kwa mashetani ili wawatekelezee yale wanaotaka kutekelezewa. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: من أتى كاهنا، من يكمجلي كهاني، فصدقه بما يقول، أكم صدقيش ويالي أنه يسمى، فقد كفر بما أنزل على محمد صلى الله عليه وسلم، هو يتكوى مكفور يالي aliyoteremshiwa Mtume Muhammad sallam, amekufuru Qur'an na sunna ya Mtume sallam. Maalasaf watu huenda kwao hao na soko lao limenoga kwa sababu ya wengi katika watu kutoijua tauhid. Wengi katika watu hawaijui dini ya Uislamu kisawa sawa na hawafahamu dawa ya mtume wa Allah, na ndio maana ukaona waingia katika majanga kama kufikia hadi mpaka jambo la upuzi la mpira, mtu aweza kwenda kwa kuhani kwa ajili ya mpira. Hebu tuambie itakuishia ngapi ngapi? Kisha akamwambia 2-0, akaamini. Kisha mpira ukiisha, wale walioambiwa watafungwa 2 wampata 3-0, kinyume kabisa. Ajuaje sasa? Ushakwenda ushaiuza itikadi yako kwa jambo la kipuzi kabisa. Itikadi yako ukaiuza, ukaingia katika ushirikina wal iyadhu billah kwa sababu ya jambo la mpira. Nimeona ndani mfano, wallahi alazim, kuna watu waenda tena mpira mtaani, lakini wao huenda kule wakasema tunataka tupate mabao kadhaa. Utafikiri ni refari yule mganga ndio atakayechezesha mpira kule. Almuhimu mwambie, kisha mwambie mnataka mabao mangapi? Mawili. Ekeni kitu fulani, waweka. Chinjeni kuku, wachinja. Nini? Ataka ushindi. Apewa pembe, apuliza, apuliza, uf moja, uf mbili, mtapata mbili. Sawa sawa. Toka pale ndo kufungwa mpaka wakijue hiki ni nini. Na huku washaingia kwenye nini? Kwenye shirki wal iyadhu billah. Wako watu wafanya mambo haya, mambo ya ajabu ajabu, mpaka kwenye michezo ya upuzi tu, mambo ya ajabu ajabu hayafanya. Allahu musta'an.
ومما يجب التنبيه عليه والتنبه له, katika yale mambo ambayo ni wajibu kutanabaisha na watu kutanabahi nayo, anna saharata walkuhan walarrafin, hawa wachawi na makuhani na maarraf hawa, ya'bathuna biaqaidi nnas, hawa watu ni wenye kuchezea itikadi za watu, bihaithu yadhharuna bimadhhari al-atibba, ukiwaona wajidhihirisha kwa madhhar kama wao ni matabibu. Kwani huwa waitwa nani? Tabibu. Yule bwana tabibu mzuri sana, wajidhihirisha katika madhhari ya matabibu. Fayamuruna almardha bidhabhi lighairi llah, wawaamrisha wagonjwa wawachinjie wasiokuwa Allah. Alafu wakiulizwa mashekhe wa kikhurafi, je, yafaa kuchinja kwa ajili ya jini? Wasema una khiari wewe, ukitaka tinde, ukitaka usitinde. Kuna mmoja wallahi amezungumza hivyo, ukitaka wewe chinja, ukitaka usichinje, shauri yako, haina neno, utakavyo. Yani umwambia mtu ukitaka kuwa mushrik, ukitaka sio mushrik, sio kama ambaye ni khiari. Na mimi nimesikia so audio na yasambazwa ya mmoja katika makhurafi. Hadha min as-safah ya ikhwan, wallahi hadha min as-safah, ni katika usafihi wa hali ya juu. Mtu azasoona aita watu masafihi, waman yarghabu an millati Ibrahima illa man safiha nafsa, mwenye kuiwacha mila ya Ibrahim ya tauhid ajitie nafsi yake katika upumbavu na ni jahil. Allah subhanahu wa ta'ala, qul afaghayra Allah ta'muruni a'budu ayyuha aljahilun. Hawa washirikina ni watu katika jahl amiq, wal billah. Sasa ikiwa mtu suali aulizwa kuhusu kuchinjia jini, atoa milango, afungua milango wazi kama hii, huyu yafaa kusikizwa lipi? Kisha ataka watu waachwe wazungumze wanavyotaka. Na nyinyi angalieni, ni wao ndio wanaofanya mambo kama haya, kisha wakanasibisha haya mambo katika dini ya Uislamu. Mpaka leo tuzungumza, mpaka leo kuna sherehe za harusi Hadramaut nyumbani, mbuzi achinjwe, yule bwana harusi yuko chini, kisha akatwa kichwa yule mbuzi, juu ya kichwa chake damu yote yamwagiwa. Damu ikufanyeje wewe? Eti yaondoa hasadi, sijui yamfanyia nini hii. Mambo ya kijinga kama haya mtawacha lini? Min as-safah wal jahl. Ukifa bila ya kutubia, takhlud fi nari jahannam, wakaa milele ndani. An innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimin min ansar. Haram kuingia peponi wallahi, ukifanya shirki bila ya kutubia, haram kuingia katika pepo ya Allah. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa latakunanna min al-khasirin. Amali yako yote itaharibika, uingie katika hasara, hakuna hasara mfano wake, ndani ya moto wa jahannam, khalidan mukhalladan fiha, la ilaha illa Allah. Mambo yafanyika tu kwetu na watu wakayaona ni sahali, hitima ya mji. Hawa wajua tusipofanya hivi hawatolinda mji wetu. Nani walinda? Hati hawa majini wako wapi? Wako madubaha. Qul man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman. Allah ndiye anayetulinda subhanahu wa ta'ala. Waambie, man yaklaukum bil-layli wan-nahari min ar-rahman, nani anayewalinda nyinyi usiku na mchana mbali na mwingi wa rehma Allah subhanahu wa ta'ala. Hivi mwenda kumpelekea ibada shetani awalinda nyinyi? Afatattakhidhunahu wa dhurriyyatahu awliya'a min duni wa hum lakum aduw inna ash-shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa. Allah ashakwambia huyu ni adui tena wa wazi wazi, Alam a'had ilaykum ya bani adam alla ta'budu ash-shaytan innahu lakum aduwwun mubin. Wataka nini zaidi ya maneno haya? Kisha waje waujiwe na vyombo vya habari, aujiwe mtu hayumo kabisa katika dini ya Uislamu, haifahamu, akwambia haya mambo yako katika Qur'an. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Shirk katika Qur'an. Ha, toa dalili. Asema fil bahri sabili, na baharini pia kuna njia. Aitafute hiyo aya mpaka uvae miwani we, mpaka uwe kipofu, hakuna aya kama hiyo. Na hata ingelikuwepo kwa mfano aya yasema fil bahri sabili, ndio nini? Ndio nendeni mkafanye shirki. Lakini haya mambo yafanywa, makhurafi wafanya hapa mjini, eti wachinja ng'ombe, wazunguka na ng'ombe mtaani, kisha wamalizia madubah, wachinje, wapike supu. Wajua ukhurafi umepangana na kula kula tu, mipango tu ya kula kula, kisha waibe watu itikadi zao, basi watu wapotee tu kwa ajili ya kunywa supu. Kisha waambiwa kunywa supu, lakini usiondoke na mfupa, na ole wako ukiona, na wale waamini ole wako. Juzi juzi mmeona nyinyi mmefanya, ikawa yaenea kila mahali maklipu, kisha wachukue gunia walishone la kila rangi, rangi nyekundu, rangi ya bluu, rangi ya kijani, rangi ya njano, kisha lijazwe ile mifupa pale ndani, ifungwe, kwende baharini, wakayatie baharini pale, sema hawa watatulinda. Naudhu billahi min shirk. Sema fayamuruna almardha bidhabhi lighayri llah bi an yadhbahu kharufan sifatuhu kadha wa kadha. Wewe nenda kachinje kondoo, sifa yake iwe kadha, ana rangi tatu, ana rangi mbili, ana rangi moja, rangi nyekundu, wakadha. Au dajajatan, au nenda kachinje kuku. Au yaktubuna lahum at-talasim ash-shirkiyya wat-ta'awidh ash-shaytaniyya, au huandikia hirizi zile kwa maneno ya kishetani, mazunguo ya kishetani huandikwa pale. Bisifati huruzin yualliqunaha fi riqabihim, tengeza hirizi zile wakaziangika kwenye shingo zao. Au yadhaunaha fi sanadiqihim, au kwenye masanduku yao ya senti, pesa zisiibiwe, utaibiwa wewe. Usifanye ujinga huo, tafuta mahali pa salama, na kama una sefu yako weka kwenye sefu vizuri, umuombe Allah kuhifadhia. Au fi buyutim, au katika majumba yao, nyumba wananchi, jamaa ambiwa chimba shimo uzike hirizi hapa, chimba shimo hapo uzike hirizi hapa, kisha eti azunguka mitaani pale, hapa karibii mtu pale, mimi nimefanyia hivi na hivi. Wewe mjinga wewe, bure yako. Hadha min as-safah wa min al-jahl. Wewe ingia katika jambo ambalo ukifanalo uenda milele ndani ya moto wa jahannam, wal billah. والبعض الآخر يظهر بمظهر المخبر عن المغيبات, na mwingine ajidhihirisha katika hali ya kuwa yeye awapa watu habari ya vile vilivyofichika. Wa amakin al-ashya'i al-mafquda, kuwa yuwajua sehemu ambazo vitu vimepotea vinapatikana wapi. Bihaithu yatihi al-juhal, humjilia yeye watu wajinga wasioelewa. Fayasalunahu anil ashya'i ad-dha'i'a, ukawaona wamuulizia kuhusu vile vitu vilivyopotea. Fayukhbiruhum biha, kisha uambie hiki kiko mahali fulani na hiki mahali fulani. Au yuhdhiruha lahum, au huleta haswa paka pale, kikaletwa mpaka pale, lakini biwasitati umalaihi min ash-shayatin, kwa kupitia wafanyikazi wake katika mashaitani. Wa ba'dhum yadhharu bimadhhari alwali, na baadhi yao hujidhihirisha katika madhari ya kuwa yeye ni wali. Ukimwona ameshika subha ile tasbihi ile kubwa, ina kichwa kama kichwa hivi cha mtoto, zile nioza kubwa, atembea nalo barabarani, Na wengine ushika bendera hivi, ana bendera hivi rangi nyekundu, rangi ya kijani, ajifanye yeye wali, chawi, sahir. Sura zake tu ukimtizama sahir. To. Ukimwangalia tu huyu mtu huyu si mtu mzuri huyu. Lakini yeye ajifanya wali mkubwa, kuna kama yeye. Ukimwona amekaa mahali ajifanye yafanya adhkar, kumbe muovu kabisa. Alladhi lahu khawariq wa karamat, ajidhihirisha na mambo ya miujiza na karamat. Kadukhulihi an-nar min ghairi an yu'athira fihi, aweza kuingia katika moto, ule moto usimchome. Wa darbi nafsihi bisilahi, ajipiga nafsi yake na silaha imuumizi. Au wad'i nafsihi tahta ajalati sayarati min ghairi an tu'athira fihi, au alala chini matairi ya gari yapita juu yake hayamuathiri. Au ghairi dhalika min ash-sha'wadhat allati hiya fi haqiqatiha sihrun min amali ash-shaytan, au mengineo katika mambo ya utapeli utapeli ya ujanja ujanja ambayo uhakika wake ni uchawi na kazi ya shaytan. Yajri ala aidi haulai lilfitani ama lilfitnati, mambo kama yapita katika mikono ya watu hawa ni mtihani kwa watu. Allah awaonja watu kwa mitihani kama haya. Au hiya umurun takhayyuliyya, au ni mambo ambayo mtu takhayyul yufikiria tu ni, au yuwafanyiwa kiini macho, mtu akawa yuona kitu ambacho hakiko pale, la haqiqata laha, bal hiya hiyalun khafiyya, ni hila hivi wazifanya, ameficha kitu hivi, ficha njiwa kwenye kanzu yake, kisha ajifanye kitambara, ataka nikigeuza njiwa, shageuka njiwa, kumbe ameficha tu pale. Yataataunaha amama al-anzar, hufanya haya mambo mbele ya macho ya watu. Kaamali saharati firauna bilhibali wal'isi, kama walivyofanya wale wachawi wa Firaun kwa kutumia kamba kamba hizi na vijiti vijiti vifimbo, wakafanya watu waone nini ni vijoka. Saharu a'yuna an-nas wastarhabuhum waja'u bisihrin 'azim. Qala Shaykh al-Islam rahimahullah, Shaykh al-Islam rahimahullah sema fi munadharatihi للسحرة البطائحية الأحمدية الرفاعية، يعني طرق katika turuq الصوفية. Na hao jamaa wafanya uchawi kweli, hao masufi hao, sioni hivi wachawi wachawi hao watu turuq الصوفية. Na nyinyi nendeni mkaangalia wale maalim wachawi wale wote nani, kama si khurafi njoo hapa, wallahi challenge nakupa. Mchawi yoyote ambaye ajidhihirisha shekhe, kama si khurafi njoo hapa kwangu. Makhurafi wote wote wanaodai uchawi huku mitaani, makhurafiyun, malkhurafiyun wote. Na wewe nenda katafute, nionyeshe mmoja hao wanaomuita muwahabi afanya mambo yao haya. Na wewe nenda ukaangalie imamu wa msikiti mchawi kweli kweli, ati imamu. Basi vijana wamejua sunna pale, ama wale wazee wamemuona ni mchawi, hata kama wao makhurafi sema huyu sasa mchawi bwana wewe tukutoa wewe, hani muone atakayeswalisha baada yangu ni nani? Asema hivyo eti atoa challenge msikitini. Nini atatumia sihir? Sasa kwa kuwa wao pia wale ni kama yeye tu kimpango fulani, ni wako sawa sawa, kwa mpango ni watu wamoja. Sasa washaingiwa na hofu pia, hakuna mtu atakaribia. Kisha basi ya wansifa yule atoki pale, jaribu si mtuite mtuone, kubalini kwa watu wa sunna tu muone, atatoa macho mpaka macho yamtoke, hakuna chochote kitatupata wala hata chochote kupata. Sijui nitamfanya utanifanyia nini na mimi namswalia Mola wangu. Nani atakayeniweza wakati mimi namtegemea Allah subhanahu wa ta'ala? Nani? Na ikiwa la kukupata limekupata ni mtihani tu Allah subhanahu wa ta'ala amekupa, na yeye ndo atakayekuondolea. Wayukhawifunaka billadhina min duni, yani hawa wakukhofisha wewe na wasiokuwa Allah. Alaysa Allahu bikafin abda, Alaysa Allahu bikafin 'abdah wa yukhawifunaka billadhina min duni. Allah atakutosheleza subhanahu wa ta'ala, hawezi chochote. Hawa ni madhaifu ukiwa wewe umefungamana na Mola wako kisasa. Wallahi adhaf an-nas, adhaf an-nas, wadha'afa at-talib wal-matlub. Ikiwa shaitan, Allah asema inna kaida shaitani kana dhaifa, vipi huyu ambaye ni chini ya shaitani, yeye amtegemea shaitani ambaye ni dhaifu? Huyu dhaifu zaidi, tena mushrik bwana. Wewe wahofishwa na mushrik? Allahu musta'an. Wao siwasikia mimi nazungumza kwa mfano, sisi tuzungumza sio kuhusu mambo ya shirki na wao. Hawaambieni wafanye chochote, waambieni wale, ngoja nitakwenda kumwambia, waambie tuone atafanya nini. Hakuna chochote waweza kufanya kabisa. Nitakufanya hivi, nitakufanya vile. Kuna mmoja ambiwa nitakugeuza sungura, basi basi nisamee. Unigeuze sungura gani? Yupi? Hawezi kukugeuza kitu chochote. Kadhab, hawana nguvu hizo. Basi kwa wale wanaosadikisha waona ni wa kweli. Sheikhul Islam rahimahullah alisimama mbele yao hawa watu. Tuwapa mfano wa salafi vile yuko huyu katika masalafi. Sheikhul Islam alisimama dhidi ya hawa watu. Qala yani Sheikh Al-Bataihiyya, shekhe wao katika hawa masufi khurafi, asema warafa'a sautahu, anyanyua sauti yake asema nahnu lana ahwalun wa kadha wa kadha, sisi tuna ahwali za tupata na mambo kadha wa kadha. Wadaa al-ahwal al-khariqa, akadai ana hali za ajabu za miujiza yeye zampata, karamat kanari wa ghairiha, kama moto na mengine, yani aweza kuingia ndani ya moto sichomeke. Wakhtisasahum biha, na kuwa tariqa yetu ina khususia kuwa hatuchomeki na nini, na moto. Wa annahum yastahiquna taslima alhali ilayhim liajliha, hivyo hali kama ile wasalimishiwe tariqa yao, wao peke yao ndio walionayo. Qala Sheikh al-Islam faqultu wa rafa'tu sawti wa ghadibtu, kwenye munadhara mbele ya khalifa mimi nikasema, nikanyanyua sauti yangu huku nikiwa nina hasira. Mushrik, ana ukhatibu kulla ahmadiyyin min mashriqi al-ardi ila maghribiha. Challenge. Watu walikuwa na tawakkul ya kisawasawa. Mimi na wa challenge kila walio katika tariqa yenu, wa mashariki mpaka magharibi, nyote katika hii ardhi. Ayu shay'in fa'aluhu fi an-nar fa ana asna'u mithla ma tasna'un. Allahu akbar. Sheikh al-Islam awaambia chochote mtakachokifanya ndani ya huu moto na mimi nitafanya, mkiingia na mimi nitaingia. Waman ihtaraqa fahuwa maghlubun, atakayechomeka hapa ndani atakuwa ameshindwa. Warubama qultu, na huenda nikawa nasema wakati mwingine, fa alayhi la'natullah, atakayechomeka hapa laana ya Allah iwe juu yake. Walakin, lakini kwa sharti, baada an naghsila jusumana bilkhalli walma'i alhar, baada ya kila mmoja wetu aoshe mwili wake kwa siki na maji ya moto. Mwanzo twendeni tukaoge, kisha tuingie ndani ya moto, sije tu ujanja hapa. Kwa nini ambia fasalani al-umara wan-nasu an dhalika, wale maamir wakashangaa Sheikh al-Islam, kwa nini waende wakaoge na siki na maji ya moto? Faqultu li anna lahum hiyalan fi al-ittisal bin-nar, hawa jamaa wana hila katika kufungamana na moto wanakodai wao, wana hila. Yasnaunaha min ashya min duhni adh-dhafadi', kuna mafuta fulani hivi ya chura wajipaka, wa qishri an-naranji, aina ya fasila ya machungwa hivi, wachukua ile maganda yake wakitengeza na yale mafuta kisha wajipaka. Wa hajar at-talq, Na jiwe lile la kama kiribiti, lile jiwe ukilipiga la waka moto lile. Fadhajja an-nasu bidhalik, watu wakapiga kumbe hawa jamaa sisi tuwaona, kumbe watu wakawa wazungumza. Fa akhadha yudhhiru alqudrata ala dhalika, ikawa jititimua ile khurafi. Eti ndio muona makhurafi wamchukia Sheikh Islam, aliwaibisha huu mmoja katika jamaa zao khurafi, ajititimua. Faqala, asema hivi, ana wa anta nalufu, asema nulafu fi bariyatin ba'da an tutla jusumuna bilkibrit. Faqultu faqum, mimi na wewe sasa. Ataka kuingia challenge na Sheikh Islam rahimahullah, kuwa wafungwa watie kwenye nini? Kwenye moto. Sheikh Islam asema simama. Wa akhadtu ukarriru alayhi fil qiyam ila dhalika, qum qum, simama simama, twende njoo. Famadda yadahu yudhhiru khal'a alqamis, akanyosha mkono wake kama ambaye ataka kutoa nini, ataka kunini kanzu ile. Faqultu la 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 hatta taghtasila bilma'i alhar walkhal, mimi nishakwambia kwa sharti, mwanzo oga na maji ya moto na siki, kwa sababu siki itatoa kila kitu, siki huwa yatoa ule uchafu. Fa adhhara alwahma ala adatihim, jamaa ataka kufiringisha mambo sasa kama walivyo ada yao. Faqala man kana yuhibbu al-amira falyuhdhir khashaban au qala huzmata hatabin, ambaye kweli ampenda amiri alete kuni tuwashe moto. Ataka kukimbia nini? Suala la kuoga na siki, ataka kulikwepa ile, yani afumba fumba mambo. Faqultu hadha tatwilun wa tafriqun liljam'i wala yahsulu bihi maqsudun, ambe hii hilo ni refu, watu wakatafute kuni na nini, haina haja. Halafu wengine hawatoona, waondoa watu wewe, wawache hapa hapa watu, na ile malengo hayatapatikana kwa kitendo hicho. Bal qindilun, leteni kandili tu kama mshumaa tuseme, washeni hapa, yuqadu, kisha uwashu. Wa udkhilu isba'i wa isba'aka fihi ba'da al-ghasl, kila mtu basi aushe mkono tu, utakuoga hakuna neno. Leteni maji ya moto na siki, osha mkono na mimi naosha mkono. Kandili tu, kama useme lete ile taa ya kikopo ile ama mshumaa tu ule mdogo tu, weka hapo. Waman ihtaraqa isba'uhu, mimi na wewe kisha tuweke vidole vyetu kwenye nini? Kwenye moto. Wallahi yatawakkal ala tawakkul ya hali ya juu. Yuwajua Sheikhul Islam kwa maadamu mmesimama katika haki, wallahi naamini sitochomeka mimi. Hebu fikiria mtu ana imani kiasi gani, aamini kwa yeye hatachomeka pale. Kaambia haya, tuweke vidole. Yule ambaye atachomeka kidole chake katika huu moto, fa alayhi la'natullah, na laana ya Allah iwe juu yake. Au qultu fa huwa maghlubun, anamwambia ashashindwa. Falamma qultu dhalika taghayyara wa dhalla, niliposema hivyo mara mbadilika, ankuwa mdhalilifu mnyonge kama alimwagiwa maji, akashindwa kuingia kwenye hiyo challenge. Kumbe ashajulikana hila yake ni nini. Hila yake ni kuwa yule bwana alikuwa na vitu amvipaka, ukiweka kwenye moto ule moto haumpati, waripeli kwa ajili ya ile mafuta alopaka. Akishaosha sasa atajulikana. Akadhalilika yule bwana, hana chake. Watu wote wakajua kuwa kumbe ni muongo tu huyu. Intaha kalamuhu rahimahullah. Wal maqsudu minhu bayanu anna haula'i ad-dajjalin yakdhibuna 'ala an-nas bimithli hadhihi al-hiyal al-khafiyya كجره السيارة بشعره وإلقائه نفسه تحت عجلاتها وإدخاله أسياخ الحديد في عينيه إلى غير ذلك من الشعوذات الشيطانية. Maksudio ni kuwa hawa waongo wakubwa dajalina huwadanganya watu kwa hila kama hizi walizozificha. Kama mtu amuona buruta gari ati kwa nywele zake, ana nywele ndefu, buruta gari, au ajiweka chini ya gari, gari likapita juu yake wala haathiriki, au akachukua chuma zile Kama chuma za nyama adunga kwenye macho haathiriki. Na mengineyo katika mambo ya kijanja kijanja, ujanja ujanja wa kishetani wanaofanya katika kuwahadaa watu. Hivi ndivyo wanavyokuwa hawa watu, wallahu almusta'an. Kwa haya ni yale yanayofungamana na alkihana wal arafa, na kabla yake as-sihr. Na hao wote watatu kazi zao ndani yake kuna kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, wal iyadhu billah. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.